Alafu akanisema, kwani huko ni wapi? Nikakaa nikamwambia, naona kuna mahali kulikuwa na roundabout. Kuna roundabout, alafu kuna place imeandikwa M-Pesa. Utaona niko hapo chini ya M-Pesa. Kale kanini kanawekwa kwa barabara kameandikwa M-Pesa. Nikamwambia niko mahali hapo chini tu kumeandikwa M-Pesa.
Kwani
Nilikuwa mgeni, sikuwa najua by the way town, sikuwa najua.
ulikuwa tao? Hiyo ni tao.
Eh, hiyo ni town.
Oh.
Umetoka Eastleigh umekuja tao. Ulipanda mat?
So mimi me from the time nimetoka kazi ya nyumba, nimetoka home nikafikia kazi ya nyumba direct. Vile nimepata kazi ya nyumba, sikuwa natoka nje. Nikafanya miezi 2 nikaenda kwa kinyozi. Sasa hiyo place nilikuwa naishi ni hapa kinyozi ndo hiyo, hapa kinyozi ndo hiyo. So sikuwa najua place mingi.
Ah. So ulikujaje tao?
Si tao nilichukua gari nikauliza gari zinaenda tao niko wapi? Sasa mahali imenishukishia ni hapo nilikuwa nimesimama.
Hapo kwa If You Like It, hapo kwa Crown It. Wewe sasa uko tao side gani?
Mimi
Ilikuwa na mambo tani wapi?
hatukupanga kukutana mahali, labda nilitaka kujua mahali nimkujie.
Place mimi niko anikujie.
Nilikuwa hii side ya Moi Avenue. Sasa mostly hizo gari za Eastleigh zikuja inaekanga huko Tom Mboya huko huko nyuma zake zapo.
Ah. Okay. So ulimpata aje?
So ilibidi niongee na mtu wa boda akaniexplainia.
Nilipeana mtu boda, nilipea boda akamwambia kwa mahali niko.